Ni ufalme wake Mwenyezi Mungu wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo. Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukura, anamtunukia mtakaye mtoto wa kike na pia yomtunukia mtakaye mtoto wa kiume. Tunu au zawadi, nini maana yake? Maana yake si wajibu ukioa au kuolewa upate mtoto, bali haya ni katika mambo ambayo ni zawadi Allah anakuzawadia. Wala wasibughudhiwe wanawake wasiopata watoto, bali Allah ndiyo mmiliki wa utoaji wa watoto. Wala wasibughudhiwe wanamume ambao hawakujaliwa watoto, bali Allah ndiyo mmiliki wa jambo hilo. Maana akatangulia kusema yeye ndiyo mfalme wa mbingu na ardhi, anaumba atakavyo, na pia anamzawadia amtakaye mtoto wa kike, na pia anamzawadia amtakaye mtoto wa kiume, na pia baadhi yao anawachanganyia mtoto wa kike na wa kiume, au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, wengine anawapa watoto wa kike na wa kiume. Bana, wazaa watoto wa kike tu peke yake, ni kazi ya Allah. Wa kiume peke yake ni kazi ya Allah. Msiwe katika mambo ya ujahili. Wakati ule watu waliona anaozaa mtoto wa kike kama mwanamke hafai, si jambo la mwanamke. Ikanukuliwa shairi moja inasema, mali abi Hamza la yatina fi dari allati talina ghabbana alla nalida albanina fawallahi ma dhaka biaidina nahnu kal ardi lilharithina numbitu ma qad gharasuhu fina. Moja katika wanawake anasikitika baada ya mumewe Baba Hamza kumuhama katika nyumba yake, eti kwa sababu anazaa watoto wa kike tupu. Akasema hili halipo katika mikono yetu sisi. Sisi ni mfano wa ardhi, kinamea kile ambacho kimepandwa juu yake. Si jambo la mama wala baba kupata mtoto wa kike au wa kiume. Kwa hiyo ni shukurani kwa Allah kupata mtoto. Allah mwishoni akasema wayaj'al man yasha'u aqima, na anamjalia mtakaye kuwa hapati mtoto. Imani mwanaume hapati mtoto. Sasa mwanaume hapati mtoto vipi? Ndio. Kakaa na mwanamke we hapati mtoto. Kaachana naye mwanamke na kuola mtu mwingine kule anapata mtoto. Maana yake mwanaume hapa ndo Allah hajamkadiria. Ugumba huu ni wanaume, Allah hajamkadiria. Na hali kadhalika mwanamke anaweza pia asipate mtoto. Mwanamume akapata mtoto kwa mwanamke mwingine, lakini kwa huyu alionaye asipate mtoto ambao katika wanawake hao wawili anaowamiliki. Yote ni ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema yeye ni alimun, ni mjuzi wa kila kitu. Qadirun, pia ndio mwenye kukadiria kila kitu.